Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Sifuna huko Kieni amewakilisha vizuri sana Linda Mwananchi, na moja kati ya speeches ambazo zilikuwa zinasubiriwa sana ukiachana na Rigathi Gachagua ilikuwa ni kutoka kwa Edwin Sifuna. Bila kupoteza wakati, acha nikupe nafasi uitazame video hii hapa mwanzo mwisho, alafu ndo tumalizie.
Sifuna. Pigani makofi. Sisi tunaongea haraka haraka tukimaliza.
Karungo aanze kuzoea maprincipal. Kwa uongozi wa kanisa ambao uko hapa ukiongozwa na Daktari Waihenya, moderator wetu, familia ya ndugu yetu Kanini Kega, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo, munaniona vizuri? Wale mama zetu wa Women's Guild, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na Bwana moderator pamoja na viongozi wa kanisa, kila wakati ambapo niko katika eneo la mlima huu lazima nielezee nchi nzima nafanya nini kwa mlima, kwa sababu siasa zetu ni mbaya sana. Katiba inasema tuko na uhuru wa kuzunguka Kenya mzima, lakini nikikuja hapa watu wa fitina kila wakati wanaanza maneno mengine. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimechaguliwa na wananchi na kila wakati naulizwa nieleze mambo, nitaeleza. Nataka niwaelezee kwa nini niko hapa. Nikiwa Sifuna, mimi ndio seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Kama katibu mkuu, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga. Na Raila Odinga hakuwa na maadui kwa sababu yeye alikuwa mtu tofauti sana. Hata mungekosana leo, rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Moses Kuria. Kila siku alikuwa anachokoza baba, lakini kesho unampata wanakunywa chai na yeye. Bwana moderator, mimi ndio niko na list na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kumfariji mmoja wa wale ambao natambua kama rafiki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nitawaambia ni kwa nini. Mheshimiwa Kanini Kega alipoteza kiti yake kwa sababu ya kuunga mkono Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye hapa Nyeri, tulikuwa na yeye hapa Kieni, tunazunguka hapa, tunajaribu kuomba kura za hiyo Riggy G ametufungia bwana. Eh? Na ule rafiki yake mwingine, unajua Riggy G, kuna vijana wako hapo bunge wananipelekanga na mtaratara pole pole. Kina Karungo wa Thang'wa wako hapa. Kuna ule rafiki yangu mwingine ninasikia umemtuma London, anaitwa John Methu. Kuna huyu wa Kirinyaga ananifunzanga mambo ya agriculture, nitasema hapa, anaitwa Kamau Murango. Waliniambia saa hii Sifuna ukikuja kwa mlima, hata kama unajua Kikuyu usiseme, kwa sababu kuna mkora alizunguka hapa akiimba Mwathani ya Gosho Muriega. Hey, wacha Wakikuyu wajue tu wewe ni Mluya na hujui Kikuyu, lakini uwaambie ukweli, maana kila Mkenya anatambua lugha ya ukweli, si ndio? So niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Kanini Kega. Mulikuwa mmetufungia mbaya, lakini Kanini Kega alikuwa anasema twende tu, hii shida yote Kanini yuko ndani kwa sababu kusupport ODM, kusupport Raila Odinga. Na nitapea mfano mbili. Ya kwanza, huyu Kanini wakati ako chairman wa budget na Uhuru ni president, na huyu Justin Muturi ndio speaker wa bunge, wakati bunge ilisema chama cha ODM kilipwe pesa chini ya Political Parties Act. Muturi, nakumbuka ukitoa ruling kama speaker ukasema kama koti mahakama imesema tufuate sheria, sheria itafuatwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akapigia huyu Kanini Kega. Mimi kama katibu, you know you cannot challenge me on issues of ODM. Kama katibu, I can swear on the Bible, when Kanini Kega was the budget chair and when Justin Muturi was the speaker and Uhuru Kenyatta was the president, ODM used to receive 500 million shillings every year towards the debt that we are owed by the Registrar of Political Parties. Hiyo pesa nilikuwa naiona, ndio tulikuwa tunazunguka hapa kusukuma hiyo mtu yenu ya Agosho, lakini bado mkatubwaga. Marafiki wa baba wako hapa wengi. Yule Priscilla Nyokabi tulikuwa tunazunguka na yeye hapa kwa mlima tunajaribu kutafutia baba kura. Caroline Karugu alikuwa deputy governor. Niko na hii majina yote. Justin Muturi ni rafiki.
Haya, nimeona hapa rafiki yangu anaitwa Mercy Gakuya, alikuwa mbunge kule Kasarani. Mercy Gakuya alianguka kura Kasarani kwa sababu ya kusimama na baba, na wakati huo hiyo maeneo yote walikuwa naimba UDA. Nimeona Jude Njomo hapa, hata sijamuona muda mrefu. Omwami, pole bwana, hiyo shida ni sisi tulikuweka ndani. Mheshimiwa Peter Mwathi, I am so happy to see you guys. Hiyo shida ni sisi tuliwaweka ndani. Niko na mmoja hapa, rafiki ya baba, anaitwa Pauline Njoroge. Nataka asimame tu. Pauline Njoroge, wakati baba anazunguka huku kutafuta kura ya AU, yeye ndiye alikuwa anatembea na baba anamsaidia kufanya mambo yake ya communication. Mpigie makofi. Ni msichana ya Mlima. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rigathi najua mahali marafiki ya baba wote wako. Kwa niaba yangu mwenyewe Mheshimiwa Kanini Kega, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, pole sana kwa kumpoteza mama yako. Na nimefurahi, nimeona, unajua kuna kitu nimejifunza hapa moderator na kanisa la PCEA, ule umoja ambao uko katika Women's Guild. Nilikuwa naona hawa mama zetu wakibeba mama yako wakimleta hapa kuashiria ule umoja na upendo ambao wako naye. Sijaona katika jamii nyingine yoyote ama katika kanisa lingine kina mama wetu wakibeba mwenzao. Na unajua hii casket ni nzito bwana. I could see our mothers. Sasa nasema Mungu awabariki sana kwa huu umoja wenu. Muendelee kuombea hili taifa kama kanisa la PCEA. Na vile wenzangu wa kutoka Western wamewaambia kule hakuna kura ya Kasongo. Na nimeshtuka leo rafiki yangu Sankok. Unajua huyu Sankok tumekwaruzana muda mrefu sana. Sankok anatoka Umasaini. Ameconfirm hapa leo kwa Wamasai hakuna kura ya Kasongo. Amesema yeye mwenyewe hakuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mkuwe wenye ujasiri, mjue kwamba sisi kama vijana tunaelewa ile kazi ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanalinda mwananchi ndio wametutuma hapa, mimi, Osotsi, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Pauline, kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona. Haitawezekana. Haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa, hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii nini, inaitwaje hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu, ati kina Sifuna sisi ni waganga. Ai, tukijaribu kuingia church bwana, sisi tunakuja na 250,000, nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia ai, jameni, hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima, anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki, bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote. Ndugu yangu huyu seneta wenu wa Kirinyaga ananipeleka polepole, ananiambia pia mambo yenu ya agriculture na ukulima imeingia shida kwa sababu Kasongo amefanya mambo yake vibaya. Soko ya majani chai ile ambayo mlikuwa mnauza Sudan imepotea, ile mlikuwa mnauza Iran imepotea. Ananiambia wakora wake wamefungulia wale wanaingiza mchele hapa. Watu yenu ya Mwea saa hii nasikia sijui imefika ngapi, 50 ama ni ngapi? 60. Na ilikuwa huko 80, 85. Kamau Murango ndiye ananiambia hivi vitu. Mimi hapo Nairobi tunasema ni shamba la mawe, mimi si mkulima. Hii vitu ni ukweli ama Murango ananidanganya? Ni ukweli. So tunasema ameshindwa na kazi. Sisi tunataka turudishe ile hadhi ambayo wakulima wetu walikuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio nyinyi mlikuwa mnategemea. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwahakikishie. Unajua wanasema kwa kizungu the proof of the pudding is in the eating. Sijui kwa Kikuyu tunaweza semaje. Mimi najua kwa nini mnatushuku na nitawaambia kwa nini mtatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamuamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka.
Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri, wacha tuone kati yenu na nyinyi na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza. Mumenyamaza ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hao watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakozane wao, ni shauri yao, si hao unajua pale wanatuana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si nilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio? Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you, we are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Niguo. Basi hiyo ndio ya mwisho, nimemaliza. Asante sana bwana moderator. I want to make a very difficult request because you have really, really given us time to be able to have this conversation. But nilikuja na baiskeli ingine haipendi mvua, na walituambia huyo mwendeshaji ya kwamba tusipotoka hapa 3:30 itakuwa ni ngumu kurudi Nairobi, na kesho tungelala, lakini kesho tuko Kisii. Mheshimiwa, you know we are burying the mother of our colleague Senator Onyonka and we really have to leave. Sio kusema ati tunataka kukosea kanisa heshima, sisi ni wanaheshima. And I want to assure you, and you can hold me to account, because these proceedings are being streamed live. I will follow those proceedings. Na next time ukikutana na mimi uniulize nilisema nini kwa Kanini Kega, nisipopata unichape kiboko. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you. Makofi kwake Senator Edwin Sifuna. Thank you very much. Mi naona tutamalizia hapo, tuwashukuru.
Bas, huyo sasa ndo Sifuna. Umeona alivyokuwa free kabisa pale, anaongea vizuri sana. And nikukumbushe tu kwamba 73% of ODM supporters back Sifuna's Linda Mwananchi's team while 24% support Oburu's Linda Ground, Tifa poll. And hata tukiachilia stori za Tifa, ule ukweli umekuwa ukionekana hapa, Linda Mwananchi, Linda Ground. Linda Mwananchi imekuwa ikifanya vizuri sana. And wewe kitu ambacho umekiona pale Mlima Kenya ambacho anafanya sasa hivi Rigathi Gachagua, niamini hawa ni watu ambao wakiamua kutembea. Nilikuwa naangalia bado tu Tifa wakisema namna ambavyo William Ruto ndo preferred candidate, but again nikawa nasema ndugu zangu, mkiangalia watu ambao wako nyuma ya William Samoei Ruto, ukiwapanga mpaka chini, hawa watu wakishikana, kitu ambacho wanaweza wakamfanyia William Samoei Ruto, hata yeye mwenyewe William Samoei Ruto sehemu alipo lazima anakuwa na wasiwasi kidogo. So mimi naweza nikasema hii ni combination nzuri ambao as much as kuna watu watakuja watuambie kwamba unajua Sifuna anataka kutupeleka kwa Rigathi Gachagua. It's not all about Sifuna kukupeleka kwa Rigathi Gachagua. In fact, Rigathi Gachagua kuna sehemu anasimama, as much as atakuwa na mchango kwenye uchaguzi ambao unakuja, lakini I'm 100% sure kwamba hawezi kusimama. Ehe, hawezi kusimama. Na hata ikitokea mi nina uhakika sio this time, maybe baadaye. So mi nina uhakika Sifuna ana chance nzuri sana, ana nafasi nzuri sana mtazamaji wangu. Ni urafiki tu unatengenezwa polepole, and politics create strange friendships. Yani in Kenyan politics, leaders who were once enemies wanaweza wakafanya kazi pamoja, bora tu common goal. Kama sasa hivi Sifuna Rigathi camp, yani ni united opposition politics, yani kitu ambacho wanafanya sasa hivi ni Ruto must go and that's all. Whether kuna mtu atasema oh, anatupeleka kwa sijui Rigathi, ni Ruto must go. Na sasa hivi itabidi awe rafiki wa wale watu na anatembea na watu ambao pia wanatoka huko Kikuyu. So mwisho siku mimi naweza nikasema kama wakiendelea kushikana hivyo, Rigathi naye pia aende Western, watu wa najua kila kitu kina muda wake.
Linda Ground watakuwa wanafanya mambo yao na akina Oburu huko, Linda Mwananchi itaendelea hivyo hivyo, kina Rigathi hivyo hivyo, but mwisho wa siku watakuja kushikana na watakuja kutoa watu wawili ambao watakuja kung'ang'ana sana na William Samoei Ruto. Niseme tu kwamba kitu cha kwanza, it's very easy kwa Sifuna kuingia Mlima Kenya kwa sababu he speaks boldly against the government, and that's what Rigathi Gachagua is doing right now in Mount Kenya. So Mount Kenya sasa hivi they're feeling at some point they are disappointed na serikali. So kama Sifuna mwenyewe waga na criticize serikali, then Mlima watamuona kama one of us, ni mtu ambaye anafanya the same same thing we have been told to do na Rigathi Gachagua. So yani ndio hivyo wanaendana, inakuwa rahisi sana mtazamaji wangu. Kama tulivyokuambia kwenye siasa, bora common goal ipo, watu watakuwa marafiki, watu watatembea pamoja. Lakini mtu kama Sifuna watu wanampaga heshima pia kwa upande wa pili, kwa kujieleza vizuri na kufanya watu waelewe vitu ambavyo vinafanyika. I think pia hii waga inachangia pakubwa sana watu kumpa nafasi. So I think hata Mlima sidhani kama unaweza ukawa na shida na mtu kama huyu kwa muda huu hapa, si ndio? Lakini nina uhakika pia mapokezi mazuri ambayo anaweza akawa anapata sasa hivi Mlima Edwin Sifuna ni kutokana na pia Rigathi na kampi yake na wanamlima na chama cha DCP, na wao pia wanahitaji support. So huyu sio mtu mdogo, ni mtu ambaye pia ana uzito wake. So anapoingia sehemu kama ile pale lazima anakaribishwa vizuri, kwa sababu kesho huwezi ukajua atakuhost sehemu gani. And siasa iko hivyo, yani unanipa 50 mimi nakupa 50, na ndio inakuwa hivyo. Leo amekaribishwa vizuri huku, Rigathi atakaribishwa vizuri upande ule mwingine. Lakini pia niseme Sifuna unajua sasa hawezi tena kuinsult au kuattack directly wale watu wa Rigathi Gachagua, inakuwa ni vigumu sana. Tunaona hapo ameattack, lakini kwa ustaarabu fulani kwamba Rigathi alikuwa anatuzuia kidogo kidogo huku na nini na vitu kama hivyo, but again alikuwa anajua vizuri kabisa hapa mimi kuna namna nafaa kucheza mchezo wangu and mambo yaende vizuri. Youths talk about young people wana connect vizuri sana na Edwin Sifuna ni added advantage kwa kina team, I mean kwa team ya kina Rigathi Gachagua, and it's something ambayo wengine wana lack. Unajua tena, angalia Linda Ground ni vijana wangapi kama sio wakulipa wanaweza leo hii wakasema jamani, sisi tuko upande huu mwingine, inakuwa ni vigumu sana. So yeah, nimemsikiliza bado anazungumzia ODM and nakumbuka vizuri 22 mwaka wakati tunafanya uchaguzi wa ODM kuna support fulani walipataga kutoka Mlima Kenya, so you can imagine this time round kama wakiamua kushikana itakuwa ni wa aina gani. Lakini pia Rigathi ni muhimu. Okay, kampi ya Rigathi wanaona kabisa ni muhimu Sifuna na timu yake huko mbele waje wakashikane, kwa sababu hapa hakuna, imagine Ruto akifaulu 2027 eti kwa sababu hawa watu hawakushikana, yani hawana njia nyingine, na ndio maana nakwambia hawana njia nyingine. Mwisho siku hapo kwenye kushikana hapo ndo inabidi wabaki, hakuna kitu kingine kinaweza tokea, mtazamaji wangu, and that's how things went down. Maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una like the video. Kwa wale ambao wanatazama mpaka dakika hizi au wametazama mpaka dakika hizi hapa na hawaja like, kindly, kuna mengi sana yanakupita, make sure una like hiyo, ndo utakuwa umesupport, lakini pia subscribe kwa wale ambao bado, ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima, na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hao, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni.
So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December.
Yes.
You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs.
Yes.
Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.